Kuondoa mara moja tozo zote kandamizi zinazozuia biashara ndogo ndogo kuchipua, wachimbaji wadogo kunufaika, viwanda vya ndani na rasilimali za ndani kutumika katika uzalishaji. Tunataka waondoe tozo zote kandamizi. Hoja yetu ya mwisho, tunataka bajeti hii iliyotengwa kwa ajili ya uchaguzi itumike kudumisha, kutuletea uchaguzi huru, haki na wa kuaminika, na isitumike kutuletea uchafuzi. Serikali imetenga takriban shilingi trilioni 1 kwa ajili ya uchaguzi mkuu, ambapo mpaka sasa inasema imetumia bilioni 741.5 na shilingi bilioni 378.2 kinaeleza kutengwa kwa ajili ya kuwezesha mchakato wa uchaguzi kwa mwaka 2025. Tunachukua fursa hii kuelezea kwamba fedha hizi zilizotengwa na zinazotumika kwa ajili ya uchaguzi ni fedha zetu sisi wananchi, sio fedha za Chama cha Mapinduzi wala chama chochote kile. Hizi ni fedha za uchaguzi na ni fedha za wananchi. Tumeshuhudia namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji zilitumika bilioni 254.82 na zilitumika kuendelea kuminya demokrasia. Tuliona ambavyo fedha hizi ziliteketea na badala ya kutumika kudumisha demokrasia, kumpa Mtanzania haki yake ya kuchagua viongozi, zilitumika kupora haki na demokrasia ya kuchagua viongozi wetu. Uporaji wa haki na kutozingatiwa kwa matakwa ya wananchi ambavyo vimeendelea kuwepo kwenye chaguzi za serikali za mitaa 2019, uchaguzi mkuu 2020. Kwa mwaka mwingine tena tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa bado hatuna uhakika wowote kwamba kutakuwa na haki na misingi ya demokrasia itaheshimiwa na kuzingatiwa. Sisi tumeamua kuingia kwenye uchaguzi huu tukiwa na hali ya kimapambano, na hali yetu ni kuendelea kulinda thamani ya kura na kuhakikisha ustawi wa wananchi wa Tanzania. ACT Wazalendo tunaendelea kusisitiza kwamba hatutaki fedha hizi zitumike kuumiza wananchi, hatutaki fedha hizi itumike kupora maamuzi ya wananchi. Tunataka uchaguzi huru wa haki ambapo vyama vyote vitapata haki sawa na uwanja sawa wa kueleza wananchi nini cha kufanya bila bughudha. Tunasisitiza na kueleza kwamba haya yanaitwa mabadiliko ya sheria ya Tume ya Uchaguzi hayaridhishi na hayatoi nuru na mwanga wowote wa kuchochea mabadiliko ya kweli yatakayohakikisha kwamba unafanyika uchaguzi huru, haki na wenye kuaminika. Hivyo ACT Wazalendo tunaendelea kusisitiza madai yetu sita kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Mosi, tunataka makamishna wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wapatikane kwa ushindani. Tume iitishe mchakato wa usaili sasa kama inavyotamkwa kwenye sheria. Pili, tunataka wakurugenzi wa halmashauri wasiwe wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo. Tume iajiri watumishi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Tatu, mawakala wafanye shughuli zao bila kubughudhiwa na wasizuiwe kwa namna yoyote ile. Wapewe nafasi ya mwisho kuamua viongozi wanaowataka. Tano, pasiwe na kura feki. Fedha zetu kama nchi zitumike kuchapisha kura halali na zisitumike kuchapisha na kupitisha kura feki vituoni. Tumeona uchaguzi wa 2020, tumeona uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024, namna ambavyo vituo vyetu vilikuwa vina kura feki nyingi kupita maelezo. Na mwisho, tunataka vyombo vya Yao na visitumike kama mbeleko ya kuibeba serikali ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu. ACT Wazalendo tunatoa angalizo na onyo kwa serikali kutojihusisha na matendo yanayolenga kupora na kukiuka haki zetu katika uchaguzi huu. Tunasema tume ya uchaguzi sio mali ya CCM na fedha za umma hazipaswi kutumika kukibeba Chama cha Mapinduzi, bali kutenda haki iliyokusudiwa. Tunaendelea kuwahimiza Watanzania kutoka kila sehemu kutumia makasiriko haya, manung'uniko haya dhidi ya Chama cha Mapinduzi kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura na kulinda kura. Na tunaendelea kudai maboresho kuhakikisha kwamba tunapata chaguzi huru, haki na zinazoaminika.
Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni mentality ya kukopa, kwamba unafika mahala serikali inafikiria kukopa kama ndio suluhisho la kuleta maendeleo. Tumeeleza status tulionayo. Status tulionayo leo, unakusanya pesa zote ndani ya nchi, huwezi kufanya mradi wote wa maendeleo. Ndio status tulionayo. Ukikusanya to the extreme, baada ya hapo huwezi kufanya shughuli ya maendeleo, unalazimika kwenda kukopa, lakini bado unataka utumie gari ya mkuu wa wilaya ya milioni 500, milioni 300. Unataka waziri apate gari ya milioni 500, milioni 600. Sasa hii ni mentality mbaya ya matumizi ya fedha za serikali. Kama ungejua kuwa hii fedha ulionayo ndio unatakiwa uendeshee nchi, hii mentality ya kwamba utakopa tu ingeondoka. Kwa hiyo ungekuwa na matumizi mazuri na tusingekuwa tunalazimika kuwa tunaongeza tozo kila mwaka. Lakini pili, haya madeni, hili deni lisingekuwa linakuwa kwa kiwango hiki. Sasa hivi tunalazimika kukopa kwa sababu status tulionayo hatuna uwezo wa kuendesha mradi wote wa maendeleo. Hii ni hali mbaya, tunatakiwa kureshape, kurethink namna ya kutengeneza bajeti zetu.